Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mwana wa Mungu, ninakusalimu sana katika pendo la Kristo Yesu. Kwa kibali na neema mbele za Mungu, ninapenda nizungumze nawe kutoka mahali hapa, lakini ujumbe mkubwa ninaokuletea ni habari njema iletayo wokovu kwa kila aaminie. Yaani hata wewe unayenitazama sasa, ikiwa utaamini, injili hii itakwenda kuwa habari njema iletayo wokovu kwenye maisha yako. Ninasoma kutoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari nitaanzia ule wa 37 mpaka ule wa 38. Maandiko yanazungumza haya yafuatayo: Hata siku ya mwisho, siku iliyo kubwa, siku ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Lakini maandiko matakatifu yanasema hata ile siku kubwa ilipowadia, ile siku makutano wakiwa wamekutanika, wengine wakiwa kwenye fukwe za ziwa kama namna hii, wengine wakiwa masokoni, wengine wakiwa mabarabarani, kila mahali ambako Yesu alipita. Lakini saa ilipofika, Biblia inasema Yesu akapaza sauti yake akasema, kila aonaye kiu na aje majini anywe. Na anasema yeye aniaminie mimi, kama maandiko matakatifu yanenavyo, chemichemi za mito ya maji yaliyo hai zitatoka ndani yake. Lakini pale mbele Yesu anasema maneno haya Bwana aliyazungumza akiwakilisha kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye atawajilia. Ninataka nizungumze na mtu ambaye anamwamini Kristo. Ninataka nizungumze na mtu ambaye ndani yake ana kiu, na mtu ambaye ndani yake ana haja ya kupokea, ndani yake ana mahitaji fulani ambayo anatamani kuona Mungu akishughulika nayo. Ana mambo ambayo yamekuwa ni mzigo mzito ndani yake na hakuna mtu anayeweza kukutua. Ndani yako kuna mambo ambayo yamesonga, ni kama msitu mnene, ni kama giza nene limetanda maisha ya mtu na hauoni nuru tena. Natamani nizungumze na mtu ambaye mbele yake haoni njia, amefika mahali amepoteza tumaini kabisa. Biblia inasema Yesu akapaza sauti yake akiwaambia, na kila aonaye kiu njooni majini mnywe, na yeye aniaminie mimi, kama maandiko matakatifu yanenavyo, chemichemi za mito yaliyo hai zitatoka ndani yake. Kitakacholeta chemichemi za mito ya maji ndani yako, na hata kama pana jangwa, ni hiyo nguvu ya imani iliyoko ndani yako. Kitakacholeta nuru takatifu ndani yako hata kama pana giza, ni hiyo imani ulionayo na namna ya imani itakayoleta msukumo ndani yako na kusema, Yesu, nina haja na wewe. Biblia inasema katika Injili ya Yohana sura ya kwanza ya kwamba neno ni nuru, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Lakini mahali fulani Yesu anazungumza, anasema, mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote ajaye kwangu hatakuwa gizani. Yesu ni nuru yetu, lakini nuru haiwezi ikawaka mpaka saa umeamua nuru iangazie maisha yako. Lakini maandiko mahali pengine Yesu yanamnena ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hatuwezi kuona mema ya Mungu yakitokea pasipokuwa na Yesu Kristo. Hauwezi ukaona njia yako mbele yako imekuwa njema pasipo Yesu Kristo. Hauwezi ukaona neema ya wokovu kwenye maisha yako pasipo Yesu Kristo. Hauwezi kuona maisha yako yakifunguliwa pasipo Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye ufunguo, lakini yeye ndiye mlango wa kondoo. Ukisoma Yohana sura ya 10 mstari ule wa 9, Biblia inasema mimi ndimi mlango wa kondoo, na yeyote anayeingia kwangu ataingia na kupata malisho. Lakini pia mstari wa 10 anasema ya kwamba mimi nimekuja ili wawe Na uzima na kisha wawe nao tele. Maana shetani amekuja ili kuleta uharibifu. Mabaya yamekuja kwenye maisha yako ili kuleta uharibifu. Maovu yamekuja kwenye maisha yako ili kuleta uharibifu. Jangwa au ukame umetokea kwako, hakuna matunda yanayozaliwa kwako, kwa sababu kazi ya shetani imeinuka ili kuleta uharibifu, ili kuleta kilio, ili kuleta maombolezo. Yesu Kristo anasema yeye aniaminie mimi, kama maandiko matakatifu yanenavyo, chemichemi za maji yaliyo hai zitatoka ndani yake. Ninataka nizungumze na mwana wa Mungu ambaye unanitazama saa hii, mwana wa Mungu ambaye saa hii unasema umelia sana, unasema mambo fulani fulani yamekutesa sana. Kuna mambo umepitia kwenye maisha yako yamebeba msiba, yamebeba maombolezo, yamebeba kilio, umepoteza tumaini. Mbele yako hauoni nuru tena, unaona giza. Mbele yako hauoni tumaini tena, unaona giza. Biblia inasema katika Isaya sura ya 9 mstari wa 2, wale watu waliokwenda katika giza wameona nuru, na waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru kuu imewaangaza. Nuru hiyo ni Yesu Kristo, ambayo maandiko matakatifu yanamweleza Yesu Kristo kama chemichemi za maji yaliyo hai. Inamweleza Yesu Kristo kama maji yaliyo hai. Manake yeye aliye na kiu na aje majini anywe. Nataka nizungumza na wewe, sijui namna gani ndani yako kuna kiu gani inayotesa kwenye maisha yako. Una kiu ya jambo gani? Una kiu ya kitu gani? Una kiu ya kuona jambo gani linatokea? Biblia inasema kazi ni moja tu, kuamini. Ukiamini tu yote yanawezekana. Mahali fulani Yesu alimwambia Martha, alipomwambia aliondoeni jiwe kaburini ili Lazaro apate kutoka kaburini, imani ya Martha ilikuwa kidogo, hakuelewa kitu ambacho Yesu alikuwa anamaanisha. Martha akamwambia, Bwana, haitawezekana, maana huyu mtu amekufa na siku 4 sasa yuko kaburini. Lakini Yesu akageuka akamwambia Martha, sikukuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Sikiliza nikuambie, mwana wa Mungu, pale unaponitazama, pale mahali ulipo, haijalishi kuna jambo gani, haijalishi limedumu kwako kwa namna gani, limekaa kwako kwa usugu wa namna gani, limekaa kwako kwa kifungo cha namna gani, haijalishi umekaa jangwani kwa muda gani, haijalishi umekaa gizani kwa muda gani, haijalishi ni mapito mangapi umeyapitia. Habari njema ni hii, Biblia inasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Biblia inasema yeye aniaminie mimi, kama maandiko yanenavyo, chemichemi za maji yaliyo hai zitatoka ndani yake. Ninataka nikuambie kwa mamlaka ya jina la Yesu, nataka nitume unabii huu kwa njia ya injili ya neno lake, chemichemi za maji yaliyo hai zikatoka ndani yako. Pendwa mtazamaji unayenitazama saa hii, ninataka kuondoa kila kufuli lililowekwa mbele yako. Ninataka kuondoa kila kizuizi kilichokaa kwenye maisha yako. Ninataka kuondoa kila msiba uliozunguka maisha yako. Ninataka kufuta kila machozi yaliyobeba maombolezo juu yako. Sio kwa sababu mtumishi wa Mungu tu nimenena, kwa sababu injili ya Kristo imesema, yeye aniaminie kama maandiko yasemavyo, chemichemi za maji yaliyo hai zitatoka ndani yake. Chemichemi za maji yaliyo hai zikatoke ndani yako. Mahali hapa Bwana amenipaka mafuta. Bwana ameachilia injili ambayo ni uweza wa Mungu letao wokovu ndani yangu, na injili hii ni hii habari njema ninayokuletea. Upokee kwa imani, itakuvusha. Pokea kwa imani, itakufungua. Pokea kwa imani, itakwenda kuinua hatua mpya kwako. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, nguvu zake aliye juu zikufunike, uweza wake aliye juu kuatamie, Roho wake Mtakatifu awe juu yako, chemichemi za maji yaliyo hai zikatoke ndani yako, nuru kuu ikayaangazie maisha yako, giza likajitenge nawe. Njia zako zikawe thabiti mbele za Bwana. Maandalio ya moyo ni mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Jiweke sawasawa mbele za Mungu, rudi magotini pa Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, moyo wangu una imani na wewe, niko hapa, nina kiu na wewe. Neno moja tu, Biblia inasema sema neno tu na roho ya mtumishi wako itapona. Nami nasema kwa neno la Bwana, Bwana akutendee. Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Tuombe.
Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako na mtoto wako. Nimepeleka injili hii ambayo Bwana umeachilia ndani yangu. Ninaomba ikazae matunda kwake. Ninaomba chemichemi za maji yaliyo hai zikatoke ndani yake. Ninaomba nguvu ya kufunguliwa Bwana ikaanzie hatua mpya kwenye maisha yake. Vifungo na kila namna mbalimbali ambazo shetani aliteka maisha yake, shetani alitawala ndani yake, saa hii kwa mamlaka jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba pokea hiyo nguvu, pokea hiyo neema, pokea hicho kibali, pokea huo uweza, pokea hiyo mafuta, pokea huo utiisho, pokea huo ujazo, pokea huo uzima, pokea kufunguliwa, huo ufunguo unaopatikana kwa njia ya injili takatifu ikawe ndani yako. Sasa hii ninasikia kumwambia mtu, hata kama ulikuwa mdhaifu, hata kama ulikuwa mgonjwa, hata kama kulikuwa na kifungo, hicho kifungo kianze kukuachia sasa, huo ugonjwa upate kuachia sasa, hiyo roho ipate kuondoka ndani yako sasa, hizo chemichemi mbaya zipate kukauka ndani yako sasa, bali kwa sababu umeamini, chemichemi za maji yaliyo hai zikatoke ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea, amen. Nakubariki sana.